Ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Shabani Mpira Pesa. Tunazungumza naye masuala ya kimichezo ni mengi kweli kweli. Ukiangalia jana 2-1 dhidi ya Fufuno mpata matokeo hayo kule visiwani Zanzibar, michuano ya Mapinduzi Cup. Tunazungumza naye hapa. Mashabiki wengi hawajaridhishwa na ambacho kimetokea kule Zanzibar. Timu wanasema inacheza lakini inashinda pia haifurahishi. Kwako Shabani Mpira Pesa, kwanza kwema?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu tumekutana leo salama, na hata mimi ni juzi nilisafiri, nilienda kusapoti madada zetu ambao mechi ya Yanga Princess na Simba Queens walitupa furaha na Simba. Kwa hiyo tukasema ngoja tukawasapoti. Kwa hiyo hizi mechi mbili za tulizocheza Zanzibar sikuwa Zanzibar, sababu hata wale nao wako ni familia ya Simba, wasijisikie vibaya, tumeenda kusapoti na wanaongoza ligi na wamefanya vizuri, lakini nimeona mpira kwenye TV, nimeona mpira kwenye TV, sijajua watu wanataka nini, kwa sababu kwanza tuna mwalimu mpya, lakini then mwalimu anajaribu kuangalia wachezaji ambao walikuwa hawachezi, alafu anawatumia hata vijana wale ambao wa under 20 ili ajue watu watamsaidiaje.
Na wanaongoza ligi kibabe.
Sisi tuna kaida kukalili kwamba mchezaji mkubwa ndo anaweza kacheza, lakini saa nyingine mwalimu, kuna mchezaji anaweza kamtoa under 20 akaja kulikapa kwenye nafasi ya mtu ambaye unamtegemea wewe. Kwa hiyo mwalimu alokuja sasa hivi falsafa zake labda Simba hawajazijua au hata sisi mashabiki hatujajua yeye anataka nini, na ndio maana akahitaji wachezaji wote, na tumesikia tetesi kuna baadhi ya wachezaji ambao waliotolewa mkopo kataka warudi. Nimesikia kuna wachezaji wengine wapo pale ambao wanatoa mkopo wapo wamerudi. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, tumwachie mwalimu kazi yake. Tusiwe sisi walimu wa kila kitu, kwa sababu leo
Wanasema mfumo wa mwalimu kama umeanza kuto kueleweka hivi.
mashabiki wa Simba tumekuwa tuna makelele mengi sana. Yaani mimi kuna vitu vingine niseme tunachukia, mtu atakayechukia achukie, lakini tuzungumzie mpira. Tusizungumze kwa sababu yani kama vile huko kwenye familia yako nyumbani kwako. Zungumzia mpira, mpira unachezwa uwanjani. Mwalimu yule anatoka kazi yake, mwalimu yule ni mpya. Sasa kuna vitu watu wanazungumzia kama vile familia. Yaani mtu anaizungumzia Simba kama familia yake.
Kama anaimudu sana.
Yaani kama anaimudu au yeye ndo kila kitu. Hapana. Simba wana matawi, Simba wana mawilaya, Simba wana viongozi wa tuliowachagua, Simba ina bodi, Simba ina benchi la ufundi, Simba ina management, Simba ina kila kitu ambacho ile timu mpaka inakuja kukamilika, timu imepitia sehemu karibia 10. Lakini wewe tu mmoja unatoka huko unazungumza. Kwa mfano hata juzi kuna vitu nilichukia sana. Simba imesafiri imeenda Zanzibar. Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua hawajaenda Zanzibar.
Na Jonathan Sowah.
Na Jonathan Sowah, kelele zimekuwa nyingi.
Pengine watu wanasema kwamba dirisha hili dogo ni wanakwenda kuachwa na klabu hiyo. Kama tunajua Charles Ahoua anahitajika, Sowah pia wanasema kama hajawapa kile ambacho mlikuwa mnakitarajia.
Mipango ya klabu sio kweli. So mpaka leo mechi alizocheza na goli zaidi kama goli 3 na akacheza mechi chache. Kitu gani anataka tuwape? Wanataka Simba tumecheza mechi 5. Sowah si ana goli 3. Kuna watu wamecheza mechi 5 hawana goli.
Na bado wana relax na zao.
Na bado wana relax kupata goli. Kuna watu wamefunga baada ya kuombewa makanisani na misikitini mpaka katika mizimu. Sasa leo kuna mashabiki mimi nasema waovyo. Mimi niseme tu waovyo, yani sio watu wa mpira. Sawa, haiwezekani mchezaji kwa sababu hajaenda wewe unaanza unaona anaenda Yanga, anaenda wapi? Wewe unaona wewe nini? Simba ni timu ambayo ina utaratibu wake. Simba hii sio timu ya wauni. Mimi labda niwaambie. Kama umekuja Simba, kuna timu zingine za kiuni za mchangani huko.
Kwani kuna timu ya ovyo Shabani?
Kama umekuja Simba, tuliza akili zako. Mimi najua kuna watu watapaniki maneno ninayosema, lakini mimi nazungumza ukweli uhalisia uliokuwepo. Haiwezekani mshabiki umpangie kiongozi mchezaji gani aende. Mchezaji binadamu. Ile ligi ilikuwa imesimama. Yale mashindano kama ya Bonanza. Wachezaji walioenda kule mara nyingi wana mashindano yao na wachezaji ambao wale wengine hata ilikuwa hapati nafasi ili wakapata nafasi ya kucheza. Alafu lingine mwalimu ule ni mpya. Mshabiki ataka si Mpanzu hajaenda. Unaona hao viongozi wa shamba hawa.
Wana hawajui kuwalinda wachezaji wetu.
Unaona nini? Acha kulinda wachezaji. Wachezaji ni binadamu. Inawezekana mchezaji ana matatizo kwenye familia yake. Kwa hiyo kwa sababu wewe unapenda mchezaji awepo, hata mtu akana matatizo kwenye familia yake aende tu. Tuache basi hivyo vitu. Tuache hivyo vitu. Kama unapenda mpira, penda mpira. Kama unahitaji uongoze kitu kama familia yako, ongoza familia yako. Usiwe kila kitu uongoze wewe. Leo mwalimu kaja juzi, Simba ameshinda mechi mbili, imeshinda zote. Wanasema hawajalizika.
Yaani kwamba kiwango ambacho mwalimu, mfumo ambao anaitumia Baadhi ya wachambuzi pamoja na mashabiki wa Simba hawauelewi.
Mchambuzi gani? Hamna mchambuzi hata, yani katika wachambuzi 100 wanaichambua mpira hasa kiuhalisia kwa Tanzania na kuichambua mpira unavyochezwa, labda wachambuzi watatu au wanne.
Wengine matapeli
96 wote zero. Maslahi, kwa sababu mimi na uhakika Simba mechi zetu zilizocheza zote tumeprocess mpira. Huwezi kutawala mpira kama ukiwa ucheze mfumo unaoeleweka. Unatawala vipi mpira? Simba mechi zetu zote mbili tumepata matokeo. Sasa mbona makelele mengi? Simba, wana Simba, tupende Simba yetu. Tusipende maneno ya watu kwa sababu wao waishi mjini.
wanawapelekesha.
Tupende simu yetu. Kuna watu wanazungumza maneno kwa kutaka kututoa katika mstari. Simba tumecheza mechi mbili na kule tumeenda kujipima. Sio tunatoa majasho. Mwalimu anaangalia wachezaji wake waliokuwepo watamsaidiaje siku za baadaye. Si ndio maana kapewa kazi.
Kuna wanaoenda mbali wanakuambia kwa kiwango hichi cha Simba ambacho wameonyesha katika mechi hizi mbili, hawaoni wakitoboa katika mechi ambazo za kimataifa zinafuata dhidi ya Esperance nyumbani na ugenini.
Simba sio leo. Simba hata miaka ya nyuma huko mpaka tunafanya vizuri na mpaka leo tuko nafasi ya 5. Hatunaga kiwango bora kwa watu ambao wanachuki na sisi. Mimi sijawahi kumsikia mtu mwenye chuki na sisi akatusifia Simba hata siku moja. Na hasa sasa hivi kuna makunguni wengi wamepandikizwa kuipondea Simba, wako ndani ya Simba.
Na mmewabaini.
Na tushawajua, na ndio maana tunasemaje? Sisi tunasema inshallah. Si kuna jambo tumelifanya, watazalilika polepole, tuseme inshallah.
Hilo jambo limeanza kweli kufanya kazi yake.
Linaenda polepole, linaenda. Kuna baadhi ya sehemu zishagonga.
Kuna watu wameanza kuumbuka.
Kuna baadhi ya sehemu zishagonga, ndio maana tuseme inshallah. Kwa sababu kama umeingia Simba kinafiki, basi hili lazima litakukuta.
Albadili.
Sasa kuna watu wanaleta magumashi katika klabu ya Simba. Simba ni klabu ya watu ambao wanaojielewa. Sasa timu imecheza. Leo mtu anapondea. Leo Tanzania tulienda hatua inayofuata tukiwa na pointi 2. Hatujafurahi.
Tumefurahi.
Mali wameenda hatua mpaka ya robo sasa hivi.
Hawajashinda mchezo wote.
Hawajashinda hata mchezo mmoja dakika 90. Hawajafurahi.
Wamefurahi.
Simba tumeenda hatua ya nusu finali, si robo ya hili kombe tunalocheza. Tumeshinda mechi 2. Kwa nini usifurahi?
Lazima ufurahi.
Sasa kwa nini watu wanakuwa hivyo?
Lakini kiwango hakiridhishi.
Kiwango gani? Ukiwa na kiwango kibovu unapoteza mechi mama. Tusiongopeane. Unacheza, mimi nakwambiaje? Hata kwenye ile dashboard ya baada ya mechi, Simba saa nyingine imepiga mashuti mengi, imepiga pasi nyingi, imeprocess kila kitu. Kinakuwaje kiwango kibovu? Waache kupandikizwa, waache kutengeneza chuki. Mbona Simba ni klabu ya mpira? Ama na sisi ni ukubwa huu sisi tumeupataje? Sisi tumeupata huu ukubwa sio kwa sababu ya maneno ya watu. Sisi tungepata ukubwa sababu ya maneno ya watu, leo Simba tungekuwa sisi hatuna thamani. Leo kwenye midomo ya watu sisi hatuna thamani. Ila kwenye renki zinazotakiwa ili ucheze upate renki, Simba thamani yetu kubwa.
Shabani, sasa hivi bado mpo kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Hatujamuona mpaka leo Jonathan Sowah, pia inasemekana Jean Charles Ahoua pia hayupo visiwani Zanzibar. Ambavyo yanaendelea kweli huko mtandaoni kwamba Sowah kiwango kimeshuka, mna mpango wa kumtema, lakini pia Jean Charles Ahoua kwamba kuna timu inamhitaji dirisha dogo anza kaondoka.
Mimi kwa akili yangu binafsi sitegemei kama Simba wataacha hao wachezaji, kwa sababu kwanza ni wachezaji ambao uwezo wao ni mkubwa na wachezaji ambao wana faida kwenye klabu yetu. Leo ligi imesimama, tumeenda kwenye mashindano ya Bonanza Mapinduzi, sababu hayako kwenye renki ya kitu chochote, ni kwenda kuangalia wachezaji wako na mambo mengine. Ndio maana asilimia kubwa watu wanaweka vijana ambao wale hawatumiki. Kwa hiyo John Charles Ahoua na Elie Mpanzu, kuna maneno mengi yalisemwa kwamba wapo wanaondoka, kuna watu wakatengeneza tena. Nimeona tulichosema ndo anakuja kwetu, wale wakina Eliza wale walishajitokeza tena, wale wakina Eliza, umeona, sisi na ndo Eliza, sisi tulisema Elizabeth, tunasema Mpanzu anakuja kwetu Elizabeth, au asijui kachukuliwa si na Fadu Raja,
Walipotea. Casablanca.
haya leo Elie Mpanzu yuko wapi?
Lakini yupo Zanzibar.
Elie Mpanzu yuko wapi? Na hata Ahoua yuko Zanzibar. Sasa kuna vitu wao wanajipendekeza kwa maneno ambayo hayaeleweki. Sisi klabu yetu ni taasisi ambayo nimekwambia imeanzia chini mpaka juu. Mpaka uikute Simba iliyokuwa imara. Ina sehemu karibia 10 unapita na unakuta hii Simba. Simba sio kama klabu fulani kwamba mtu mmoja akisema bwana leo tunaenda kulala hapa, tunalala hapa, leo tunalala nje, tunalala nje. Simba mtu mmoja hawezi kuamua jambo.
Lazima Vikae na
Sasa kama vilabu vyao vya wauni wauni waende wao. Leo Simba una utaratibu, kama mchezaji hujamuona, management inajua, ndio maana iko kimya. Kama kungekuwa kuna shida, management ingesema mchezaji huyu sisi na ndo tuliomsajili, tumeshindwana naye, tumemwacha. Kwani mtu ukioa mkeo ukitaka kumwacha kuna mtu anakushauri? Si wewe mwenyewe.
Hapana.
Sasa kwa nini Simba mikataba wachezaji tumewasajili, alafu leo katika kumwacha tufiche fiche, watuzungumzie wakina Eliza? Si hatuzungumziwi na mtu bwana. Si tunajizungumzia wenyewe Simba. Ndio maana niwaambie wana Simba wajisikie wenye furaha. Mimi niwaambie ligi ikirudi na klabu bingwa ikirudi, wana Simba tutaendeleza furaha zaidi hapa, kwa sababu kuna jambo linaenda vizuri sana.
Mtafurahi.